Mikwala ile, mikwala ile ya kina mama msiiendekeze. Zile nataka kuona, je, yuko vipi katika, je, kweli unampenda? Ah, bwana, mimi siwezi kukuacha, mi najua kuoa tu, sijui kuacha. Kuna wengine wanatumia lugha hizo, mimi siwezi kuishi bila wewe, mi haiwezi. Sasa akijua kwamba wewe huwezi kumwacha, basi kidogo anajua kwamba huyu ananipenda, huyu ananipenda. Lakini niache, hajamaliza hata ile che, wanasema talaka, si mke wangu. Usifanye hayo. Na kunasihi kijana, chukua hizi taratibu kabla ya kumwacha. Kwanza fikiria hili jambo la kwanza, kweli humpendi tena huyu? Kweli hakuna mapenzi kati yako wewe na yeye? Hii talaka hiyo, wanawake wanakuletea mpaka karatasi na kalamu anakuwekea, na wengine upitiliza mpaka wakakuandikia. Sasa kama hujui kuandika, mimi nakuandikia, sasa wewe tia saini tu, ikubali tu hiyo talaka. Kakuandikia leo tarehe 10 na ngapi, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu fulana binti fulani, si mke wangu, talaka 3, tia saini hapo. Yaani umerahisishiwa kazi, wewe kazi yako ni kutia saini. Wanawake wanayaweza hayo. Talaka kwao ni kitu cha kawaida kukitajataja.